Shalom, shalom mtoto wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo iliyopata kibali mbele zake tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu yake takatifu ya YEHOVA-SHAMA ya iliyopo mahali hapa katika channel ya YouTube channel. Karibu kujifunza, karibu kufunguliwa, karibu kuponywa na Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ili kila mafundisho yanaporushwa yaweze kufikia kwa wakati na uweze kubarikiwa na kufunguliwa pamoja na kuponywa magonjwa yako. Haleluya. Leo tutakwenda kujifunza somo ambalo linaitwa acha uchafu, acha uovu. Tutaangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Walawi sura ya 20 mstari ule wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Nitaluka, nitakwenda kusoma mstari wa 15, inasema: tena mtu mume akilala na mnyama hakika atauawa, nanyi mtamuua huyo mnyama. Mstari wa 16. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja na yeye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika atauawa, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Haleluya. Tunaona makemeo makali sana juu ya uovu wa ushoga au kufanya dhambi ya ushoga kwa kujamiana mwanamke na mwanamke ama mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Mungu anakemea na kutoa adhabu kali kwa watu ambao wanafanya machukizo ya namna hiyo. Mungu anasema kwamba mwanamume na mwanaume wakilala wote wanatakiwa kuuawa, maana wanafanya machukizo mbele za Mungu. Haleluya. Na anasema tena mwanamke akilala na mnyama wanafanya machukizo, wanapaswa kuuawa na damu zao zitakuwa juu ya vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu ambavyo anakuwa mkali na anavyochukizwa na dhambi chafu ya ushoga na dhambi ya uzinzi na uasherati. Bwana apewe sifa. Leo hii tunaona uzinzi na uasherati ni kama kawaida. Mtu anafanya dhambi ya machukizo, anaona kawaida. Dhambi inapambwa, inapakwa mafuta, eti oh, ushoga ni kawaida, oh, sijui ni haki za binadamu, watu wawe na uhuru. Ni dhambi, ni machukizo, ni udanganyifu wa shetani kufanya watu wanavyofanya dhambi waone kama ni kitu cha kawaida, wala sio dhambi, ni hali ya kawaida, ni maamuzi, ni matakwa. Hapana, ni uasherati ndugu yangu. Acha kudanganyika, acha kujidanganya. Kama unafanya uchafu wa uasherati, kama unafanya ushoga kwa kujamiana mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume, hayo ni machukizo makubwa mbele za Bwana. Alisema watu wanaofanya namna hiyo wauawe kabisa. Sasa hivi tunajidanganya, tunajipa moyo, tunajitia moyo kusema kwamba oh, ni haki za binadamu, oh, sijui tuwaache, oh, sijui tuwafanye nini. Hiyo ni laana, laana kubwa. Huo ni Usodoma na Gomora. Acha kufanya machukizo, acha kufanya mapenzi ya jinsia moja. Ni laana, ni uchafu mkubwa, ni dhambi ambayo inatisha sana, ni dhambi mbaya itakao kupelekea mauti ya milele. Mauti ya milele maana yake ni kuteseka jehanamu ya moto milele na milele. Usijitie moyo ukaona ni kawaida. Kuna watu wanafanya mapenzi na wanyama, anaona mwanamke hamtoshi mpaka aenda kumwingilia mnyama, labda mbwa au mbuzi. Kuna watu wengine wanafanya mapenzi, wanawake wanafanya mapenzi na wanyama, anaona hatosheki kuingiliwa na mwanaume, anaenda kuingiliwa na mnyama, anaona hiyo ndo sawa, eti kwa sababu apate kitu fulani, labda apate pesa, labda apate majumba, anasubutu kwenda kufanya mapenzi na mnyama ili alipwe pesa kiasi fulani, ili aweze kupewa kitu fulani. Ndugu yangu, acha tamaa. Hivyo ni vitu vidogo vya duniani, ni vitu vya muda tu ambavyo vinapita. Utaviacha, utakufa, utaenda kuzikwa uko mbali, utaenda kuzikwa kwenye ardhi, roho yako itaenda kwenye hukumu, utahukumiwa kwenda kuteseka jehanamu ya moto kwa maovu unayoyafanya. Usijidanganye unafanya hivyo eti ukifa utafanyiwa ibada, eti utaombewa na mama yako, utaombewa na mjomba wako na shangazi yako. Unajidanganya. Ukifa ni hukumu. Hata mjomba wako akikuombea usiku kucha, hata akilala kaburini kwako, hata akikesha akikuombea maiti yako, ndugu yangu, hautasamehewa. Baada ya kifo ni hukumu mara moja. Matendo yako maovu yatakutangulia. Hizo ibada utakazokufanyia hazitakusaidia kitu. Unafikiria nini wewe? Amka ulipolala. Usidanganywe wala usipumbazwe na udanganyifu wa shetani na maneno ya kutiana moyo na kufarijiana. Huo ni uongo. Acha uchafu, acha uovu, acha zinaa.
Acha ushoga, acha umalaya, acha machukizo, acha kufanya mapenzi na wanyama, acha kufanya mapenzi na jinsia moja. Adhabu yako ni kifo, adhabu yako ni moto wa jehanamu. Ndugu yangu, Mungu anakemea na Mungu anatoa nafasi ya toba kwa wote ambao wanafanya maovu, kwa wote ambao wanafanya machukizo. Hebu kaa ufikirie, usifikirie tu pesa unazozipata baada ya machukizo hayo, usifikirie tu majumba labda unaopewa baada ya machukizo na uchafu huo, usifikirie tu labda ambavyo unafarijiwa, unaonekana wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, unajua mambo fulani, unajidanganya. Usikae kufikiria mambo ya dunia, usifikirie mambo ya mwili. Kaa tafakari na ule moto wa jehanamu. Hebu kaa jikoni mwako sasa, washa ule moto ambao unautumia kupikia, sogeza kidole chako kidogo uone namna ambavyo moto unaunguza, namna ambavyo maumivu ni makali. Ukishaona hayo maumivu, tafakari sasa huo moto uwashwe mara saba juu ya mwili wako milele na milele. Utaponea wapi ndugu yangu? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Utateseka milele yote. Huyo aliyekuwa anakupa pesa hata kusaidia, huyo aliyekuwa anakupa gorofa majumba hata kusaidia, huyo ambaye alikuwa anakufariji na kukwambia ni haki za binadamu, sijui ukifanya hivyo hamna wa kuweza kukuzuia, ni haki yako, hataweza kukusaidia tena. Pengine wewe na yeye wote mtakuwa jehanamu. Ndugu yangu, tubu mara moja, rudi kwa Mungu wako, rudi kwa muumba wako. Tafakari maisha sio sahihi. Tafakari njia unazoenda si njia sahihi. Tafakari kwa umakini, tafakari kwa umakini. Kaa utafakari, umrudie Mungu wako sasa. Ni wakati wa toba. Mtu mwingine anatafakari, nikiacha haya yote nikatubu, nikarudi kwa Yesu, nikaokoka, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja, hayo ni mawazo ya ufinyo, ni mawazo ya udanganyifu, ni mawazo ya upotofu. Angalia maua ya kondeni yanastawi vizuri. Ulishawahi kuona mtu anayamwagilia? Ulishawahi kuona mtu anayatunza na kuyapalilia? Yanakuwa ni maua mazuri ya kupendeza. Njoo angalia wanyama au ndege wa angani wanavyopaa vizuri, wanakula na kushiba. Hakuna mtu ambaye anawapa chakula au amewalimia shamba, ila wanakula na kushiba. Wewe ni zaidi ya vyote, wewe ni zaidi ya maua ya kondeni, wewe ni zaidi ya ndege wa angani. Utakula na kushiba, utavaa, utanawili, utapendeza. Mungu atakufungulia malango ya mafanikio, atakufungulia milango iliyofungwa, utapata ajira. Rejea kwake sasa, rejea kwake sasa. Acha maovu, acha machukizo, acha dhambi, tenda yale mapenzi ya Mungu. Acha kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, acha kufanya mapenzi ya jinsia moja, acha kufanya mapenzi na wanyama. Utakufa vibaya, utateseka milele katika lile ziwa liwakalo moto. Ni wajibu wangu kukukumbusha. Nasikia moto unawaka wa uchungu ndani yangu, nasikia huruma kubwa juu yako wewe unayefanya machukizo na kuhurumia sana. Ni wakati wako wa kutubu, ni wakati wako wa kubadilika, ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Usijidanganye na sura uliokuwa nayo, usijidanganye na shepu uliokuwa nayo, usijidanganye na mwili uliokuwa nao. Usijione wewe ni wa thamani ukasahau ulikotoka, ukasahau ulikoumbwa. Mungu ndo aliyekuumba, sura ndo aliyekupa yeye, umbile ulionalo Mungu ndo amekupa. Usilinge nalo, usione kwamba ni la thamani, usijione wewe ni malaika, usijione wewe umefika, unajidanganya. Pumzi yako anayo mtu mmoja tu, naye ni Mungu wa mbinguni. Siku moja akikamata pumzi yako, sijui utamlingia nani, sijui utamnengulia nani, sijui utafanya nini wewe. Hebu geuka, angalia, wote unaowanengulia hawatakusaidia. Wote ambao unawachekea na kutabasamu wanakwambia wao tabasamu zuri, wanakudanganya. Tabasamu lako litakuwa kilio cha milele, meno yako hayo hayataonekana tena, kitakuwa ni kilio cha milele. Acha kujidanganya wewe, acha kudanganyika, acha kuadaika wewe. Shetani anakuadaa, shetani anakuandalia watu wa kukudanganya. Shepu yako usitumie vibaya, sura yako usitumie vibaya, mwonekano wako wewe mwanaume ambaye unaona wanaume wako hauna thamani, nataka nikwambie mwanaume ana thamani kubwa sana katika Biblia. Mwanaume ana thamani kubwa sana, maana yeye ni kichwa. Mwanaume ni mfano wa Mungu. Wewe tumia wanaume wako vizuri, usitamani kuwa mwanamke, usitamani ukaigiza maisha ya wanamke, kwa sababu mwanaume ni kichwa, mwanaume ana nguvu, mwanaume ni mfano wa Mungu, ana thamani kubwa, anayo thamani na mamlaka makubwa, ni kiongozi. Hebu amka, acha kuadaiwa na shetani, acha tamaa za mwili, acha kudanganywa na vitu na mali, geuka mara moja.
Ikiwa uko tayari kugeuka na kubadilika na kutubu na kuacha njia zako mbaya, basi fatisha maneno haya. Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye rehema, haangalii dhambi ulizozifanya, haangalii machukizo uliyoyafanya, haangalii ulikotoka. Yeye atakusamehe, atakurehemu, atakusafisha, atafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu na kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sasa sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, tangu leo naacha dhambi zangu zote, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi zangu zote, na mkataa shetani na uongo wake wote na kazi zake zote na mipango yake yote na majeshi yake yote. Nipokee niwe mtoto wako, nami nitakuombea. Asante Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, unaturehemu, unatusamehe, unatutakasa, unatusafisha. Heshima, shukrani na utukufu ni vyako Bwana. Asante kwa kumwokoa mtoto wako. Naomba ubadili historia ya maisha yake, futa jina lake kwenye kitabu cha hukumu, andika jina lake kwenye kitabu cha uzima. Ponya roho yake, ponya nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila aina ya roho za kishetani, roho za kipepo, roho za dhambi, roho za machukizo, roho za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho za udanganyifu.